World is fire.
Huyu hapa tena DJ Mafi ni sehemu ya tano, kitu na kita War Fighters. Sawa kabisa, bila kusahau sambamba na madijis wakali kutoka pande nyingi za Tanzania. Kuna mkali anamwita Bwana Msati DJ au King of Bombay, lakini pia kuna mzee mzima anamwita Bwana Six Fingers, lakini usimsahau Bwana Omi D. Kwa pamoja tunawakilisha Full Respect Family. Tuko kila kona Tanzania kwa sasa. Kujipatia vigongo vyetu piga 0769010179. Kama uko mbali na ofisi zetu tutakutumia, lakini kama uko karibu na ofisi zetu, ukiwa basi pale Singida, fika pale Jineri. Hakuna ofisi nyingine kale inatoa picha za Full Respect Family isipokuwa pale kwa mkala anamwita Bwana Sefu, Full Respect Family Jineri. Lakini pia hapa Singida mjini, maeneo Msufini, stendi ya Msufini pale karibu na shule Muhanga, ndo ofisi kuu ya Full Respect Family ikiwa Singida. Fika hapo jipatie vigongo vyote vya madiji wakali wa Full Respect Family. Yes sir.
What a lovely day!
Lakini pia usije kusahau Arusha, fika Mbauda sokoni. Unapofika kuta bango limeandikwa DJ Mafi zama ndani. Ziko ofisi nyingi nyingi sana hapo Mbauda. Hakikisha usikose mlango. Atafuta palipoandikwa DJ Mafi tu. Ndo mahali D movie za Mafi zinapatikana. Lakini pia usije kusahau Ngarenaro unapanda darajani, unapoelekea mjini, mkono wako kushoto ni ng'ambo wa barabara au upande wa pili wa barabara au wa daraja. Lakini pia unapokuwa unaelekea Mbauda, basi ni mkono wako wa kulia, inakuwa safi sana. Tunaona bango kubwa pale, picha ya Melini Salman Khan zama ndani. Ofisi zetu ziko pale, picha zetu quality zote zinapatikana pale. Ukiwa unapata picha mara sometime waishi iko nusu na nini na vitu vingine kama hivyo, hujapata mahali husika. Mahali husika kwa Arusha, Mbauda sokoni, Morombo stand ice, lakini usije kusahau haya Mitangano darajani. Na unapokuwa Moshi, fika pale Kibololoni sokoni pale soko la Zamatona tu ofisi imeandikwa DJ Mafi office. Lakini unapokuwa mitaa ya Pasua Moshi, fika pale Pasua sokoni. Hiyo ndio sehemu unaweza kupata picha za DJ Mafi kwa uhakika zaidi na madj wengine ambazo zina usumbufu. Sehemu zingine unaweza kupata nusu mara hivi zimekonvertiwa na uchafu mwingine kama huo. Full Respect Family peke yake inaweza kupa huduma bora. Lakini kwa wale ambao wanahitaji kuungana Full Respect Family wenye mastudio ili kuwauzia watu picha, vitu quality, kuepusha usumbufu, maana Full Respect Family hatuwezi kutoa ofisi kila kona ya nchi. Tunakuomba upate kadi ya Full Respect Family ili tuwe na mawasiliano yaliyo sahihi na tukupe mwongozo nini cha kufanya. Itakuwa ni nzuri zaidi kuliko kufanya peke yako peke yako. Kadi zetu zinapatikana katika ofisi zetu zote, lakini pia unaweza kupiga 0769 010179 kwa maelezo zaidi. Asante sana kwa ushirikiano wako. Hatimaye sasa tunasonga mbele katika sehemu hii hapa. Wanaita wa season wa Fighters, ikiwa ni sehemu ya tano, bonge ya picha ya Kinigeria season hiyo. Haya, season hii wanaita wa Fighters. Tulipoishia ndipo hapo tunazidi kusonga mbele zaidi. Tuko katika kijiji wanakiita Mwamere Omwamweze. Leo ule mheshimiwa anamuita Ogona, huyu ni shujaa wanamuita Chief Guard katika hichi kijiji. Shujaa safi sana, alikuwa yuko busy na shughuli zake, lakini kwa mbali kuna bibi alikuja kumtembelea. Bibi amuita Ogadi au Emere.
Ochendo. Number one.
Alimpa heshima kubwa sana. Simama tafadhali chief.
You don't have to do that.
Huwezi kufanya hivyo.
Entire villages bow at my feet and prostrate before me.
Anasema huwezi, mtu mwenye jina kubwa, mwenye uwezo mkubwa, huwezi kupiga magoti mbele yangu.
Am I?
Anasema hapana, siamini kutembelewa na msichana mrembo kama wewe. Tena isitoshe umepata hifadhi katika jumba la kifalme. Wewe si mtu wa kuchezewa kabisa.
I knew you as Ogadi. Now the Ochendo.
Sasa uko Uchendu. Nimefurahi sana. Kuna mambo uliyofanya ambayo yalinifanya mimi kila saa napokukumbuka.
Anymore. On different occasions, you've given me reasons to doubt who you are. Please, if I may ask you, are you human?
Naomba nikuulize swali moja kulingana na nilikuwa nimeona. Wewe ni mwanadamu wa kawaida au ni mtu wa namna gani?
I am Ogadi.
Anasema ni Ogadi.
I am whom the gods made me to be.
Hivi ndivyo Mungu ambavyo alitaka niwe.
I am.
Kwa usishuku wala usishangae kuhusu chochote unachokiona kwangu.
Even I sometimes cannot fathom my being.
Lakini wakati fulani nilipotaka kujua ukweli zaidi kuhusu mimi, Sijajua kwa nini nimezaliwa hivi, ila ninakumbuka alichonieleza mamangu kwamba kile nitakachokiona mbele, hiyo ndo hatima yangu.
Is that very
Alichonieleza zaidi, aliniambia kwamba mimi ni special child, yani nilikuwa ni mtoto tofauti special, ambaye nimekuja kwa ajili ya kitu maalum, lakini sijui ni kitu gani
To the gods.
hasa miungu iweze kunitumia.
Thank you.
Nashukuru sana, leo niliona nije nikutembelee, na katika watu ambao siwezi kuwasahau katika moja ya historia ya maisha yangu ni wewe pia.
To our land of rest.
Najisikia furaha na amani napokuwa katika ardhi hii, kwa kuwa wewe ulinisababisha kupata kibali katika ardhi hii.
For bringing peace.
Anasema ishi kwa amani na nashukuru sana.
He brought you a little token of appreciation.
Ah.
Girls?
Yes, my princess.
Basi alihitaji kumpatia chochote kama zawadi ambayo alikuja nayo. Alimpatia kikapu cha matunda kama shukurani zake. Binti amekuwa mtu mkubwa sasa hivi, ana heshima zake, naambiwa. Yaani hapa kijijini anaheshimiwa kama vile princess.
Continue to
Maana mfalme hana mtoto wa kike, kwa hiyo kapewa heshima kama princess yani. Amepewa na watu wa kumlinda. Asante jamani, kwa heri. Bwana mkubwa alifurahi kweli. Kibonge anamuita Ogana. Wakati huo basi familia ya mzee mzima walikuwa wanamuita Osondo. Safari yao ilikuwa ni ngumu sana, lakini karibu sasa walishaanza kuingia katika mipaka ya kijiji unakiita Omwamweze. Mke amechoka. Askari wafanyia ulinzi katika kijiji hicho walipoona watu hao walishangaa. Kwa anapokuja mgeni lazima ajulikane tu, ni kakijiji kadogo mno.
Stop!
Wewe subiri. Simama hapo hapo. Mzee alishtuka.
You and where are you coming from?
Umetoka wapi nyie?
My name is Osondo.
Naitwa Osondo.
Osondo Agwike.
Osondo Agwike.
Konye buru ya buru ya na. This is my wife.
Huyu ni mke wangu Na ule ni mwanangu.
and son. From Eziama.
Tumetoka Eziama.
Let's take them to the palace.
Basi moja kwa moja lazima mfike katika jumba la kifalme. Mkaongee na mfalme kwanza, ndipo tuweze kuwajua vizuri. Kama ni kujitambulisha ni kwa mfalme, basi walichukuliwa tayari kupelekwa kwa mfalme. Sasa tunakuja kwa binti hatari kweli kweli, Bibi Edu, Princess Edu. Ni binti mwenye roho mbaya, ana wivu, huwezi kuamini. Sasa leo kuna mtu na mume wake wanacheza masikio, unajua tena wanapendana. Upendo ukitawala ndani, basi watu wanakuwa kama vile watoto, ni kucheza kila saa. Sasa yeye alikuwa anapita pita kuna kule anachuma chuma majani yake na nini, yuko na wajakazi wake. Huyo bwana naye alikuwa anapita pita na mkewe, wanacheza cheza tu barabarani, ishara ya kuonyesha jinsi gani wanavyopendana. Binti huyu yeye mwenyewe anajiita, yaani anajiita ni naye ni mfalme japo ni mwanamke. Kashika vyo vyote. So anacheza tu, maskini hawajamuona huyu Princess Edu. Ai.
Kamsalimia. Kaendelea kucheza. Wivu we. Kamtazama. Kamkagua mwanaume, sijui anatafutaga nini huko nyuma. Angalia misuli sijui. Jamaa limekaa tu.
Who is he to you?
Huyu ni nani kwako?
My princess.
Princess.
My husband.
Jamani, mume wangu huyu.
Oh, your husband.
Oh, mumeo? Nasema ndio jamani, mume wangu.
I want him.
Namhitaji.
Just for the night.
At least kwa usiku mmoja tu wa leo.
He will return to you in the morning.
Na asubuhi nitamrudisha.
You.
We, nifate.
My princess, please.
Jamani princess, ni mume wangu eti.
To me, please.
Please jamani, mume wangu.
Follow me.
Nifuate. Kasema kwa siku moja. Jamani princess, ni mume wangu eti jamani, ndio hivyo. Jamaa la kukataa la nini? Akikataa ni kifo. Inabidi tu aende kwa princess kwa usiku mmoja. Princess ana shida. Kachukua mume wa mtu kibabe. Jamani, jamani, jamani. Ni mume wangu eti. Utafurahi. Allah. Aise. Ndio imeenda hiyo. Alikuwa anacheza fresh maskini barabarani. Mume ameenda. Ndo tabia binti yani Idu. Anafanya mambo kwa jinsi ya ajabu sana.
What is your mission to my kingdom?
Misheni yako ni ipi katika ufalme wangu? Osondo anaulizwa pamoja na familia yake.
Your Highness.
Anasema mfalme,
Believe me, we are honest people.
niamini, sisi ni watu wa ukweli tusio na hatia. Tumetoroka kwenye kijiji cha Izama baada ya mateso makali kutoka kwa princess wanamuita Edu. Tumekuja hapa kutafuta hifadhi. Ilibidi aitwe bibi wanamuita
Your Highness.
Ogadi Emere.
Yes.
Kama nimekuita,
These people
hawa watu
claim to come from Eziama.
wametoka Eziama.
Do you know any of
Unawafahamu hawa? Sasa binti alikuwa si mzuraji sana pale kijijini.
We are honest people.
Jamani, sisi ni watu wazuri.
Away from Eziama because of uncontrollable greed.
Tumetoka Eziama kwa sababu tulishindwa control, tumekontroliwa sana yule mwanamke, tumeshindwa jinsi ya kuishi pale.
And sought to kill all of us.
Aliahidi kwamba atatua sisi sote kwa sababu kipande kidogo tu cha shamba.
Yes.
Lakini kama vile nakufahamu wewe.
I have seen you fishing beside the river in Eziama.
Nilishai kukuona katika ile mito ya Eziama.
You are the daughter of Akune.
Bila shaka ni mtoto bibi wanamuita Akune, mwanamama Akune. Si ni wewe?
Kedu ife m ga-akọ?
Sasa kama namjua Akune, basi na maana anamfahamu binti. Binti amjui, lakini huyu mtu anamfahamu bibi. Sasa alimpa ishara tu mfalme kwamba hivyo sawa. Leo mama aliamua kumpa binti ka kipande cha hadithi.
My daughter,
Mwanangu,
your birth was historical
kuzaliwa kwako
and your life
huko ndiko nilikokuhadisia. Alimpa binti hadithi kwa bibi alilia sana baada ya kupata historia ya maisha yake alikotoka.
of Eziama for the death of your parents.
Baba yako na mama yako walifia kule Eziama kwa sababu ya utabiri uliotolewa kwamba wewe ulikuwa mtoto wa laana, lakini kumbe sivyo, walikosea, ila miungu ilihitaji kukuhifadhi. Kwa mimi nilikulea kutokana na sauti ya miungu.
Special.
Wewe ni special girl, binti wa tofauti kabisa.
You have grown to become
Umekuwa kwa kusudi fulani.
are a special child.
Wewe ni mtoto maalum.
So please,
Tafadhali sana,
stop crying.
wacha kulia.
Please, my dear.
Na kuomba binti yangu, tafadhali usilie tena.
Sasa leo kuna kijana mmoja anamuita Uche. Uche na mpenzi wake walikuwa mahali bana, wanakula masi, unajua tena kila mtu na mtu wake. Sasa kuna binti mmoja anampendaga Uche, afu wote ni wafanyakazi katika ufalme huo wenye mashetani, ufalme wa Izema. Jamaa anamsifu,
I love your lips.
una mdomo mzuri. Huyo akawa na mzee,
I love the scent of your teeth.
una meno mazuri.
And your eyes.
Macho yako sasa, yaani macho yako kama ya miungu.
Eyes of God.
Art. Have you ever seen it?
Wewe umeshawahi kuonaga macho ya miungu wewe? Nasema sijai kuiona, lakini yani jinsi ile naamini macho ya miungu itakuwa ni mazuri kweli. Hivyo nayaona kama ya kwako ni hivyo hivyo.
I love you.
Nikicheki miguu yako sasa, mtoto mrefu super tall. Sipati shida kabisa mimi yani. Bwana.
You love my height, eh?
Unapenda na miguu yangu eh?
Okay.
Okay.
Let me ask you this.
Sawa.
If I was a dwarf,
Ina maji ingelikuwa mfupi ungenipenda? Ah, my love.
To make my
Yaani mimi ningekupenda tu, eh?
all day.
Yaani jinsi ulivyo tu mimi najua umeumbwa kwa ajili yangu. Yaani hata ungekuwa shoti bado tu, yaani ungelikuwa ninakupenda tu kwa sababu umeumbwa hivyo hivyo kwa ajili yangu.
Agwa ebu mma nwanyị.
Ah, bibi anapewa sifa kemkem, ni hana raha, yaani hana ambavu, ni anafurahi tu.
So
Mtoto kike anataka kusifiwa.
okay now.
Basi natosha bwana.
I mean, a very lucky woman.
Natosha, mniache. Basi mimi niseme tu binafsi ni mwanamke mwenye bahati sana. Ni mwanamke mwenye bahati kumpata mwanaume ambaye anajua uzuri wangu, yani nasikia raha. Haya, wako kwenye kamtaka jamani, ka bodyguard ni askari hapo katika ufalme wa Izema. Sasa binti mmoja huyu akamtime mwenzake njiani. Mwenzake ametoka kula kusifiwa na nasikia kama vile anapapaa vile yani, eh? Kasifiwa. Huyu akamtangisha, maana wanamgombania mwanaume, wewe kibongobongo wewe.
And what business?
Niambie biashara gani unataka? Nini unataka?
Ndidi.
Ndidi.
You know I started working in the palace before you.
Unajua mimi ndio wa kwanza kufanya kazi katika nyumba ya kifalme kabla yako.
So, let me tell you something.
Kwa hiyo ngoja nikueleze. Najua kelele zote ni kwa ajili ya Uche.
Born. I have never seen nor heard.
Sijaonaga katika maisha yangu mwanamke anajipendekeza pendekeza ovyo kwa mwanaume.
Woman.
Wewe ni mwanamke eti unatakiwa ujionye uwe Ndidi.
Ndidi. Ndidi.
Ndidi.
Insulting me.
Ndidi, unanidharau mimi Ndidi?
Yes.
Anasema ndio. Na kudharau kwa sababu hujiheshimu. Ungelikuwa unajiheshimu wewe mtoto wa kike, ungesubiri wanaume wakufate, lakini wewe unajifuata, unawafuatafuata tu wanaume ovyo. Ngoja nikueleze kitu kimoja cha msingi tu.
Who do you think he will choose?
Unafikiri atachagua nini kwako Uche?
Who?
Nini?
No, just answer me. Who do you think?
Oh, nijibu tu kwanza, unafikiri Uche atapenda nini kwako?
Uche So
Uche ni kijana handsome tena tall, mrefu. Apelekea wapi kama mtu ka shoti shoti kama wewe? Kafupi, utafikiri kanani?
And you want Uche?
Kwa unafikiri Uche atakuhitaji? Uche ananipenda mimi kwa sababu mimi ni mrefu na miguu mirefu na macho mazuri. Na kama nikwambie kitu, uwe mrefu uwe mfupi, nitakushusha down sasa hivi. Kamba wewe.
How dare
Pumbavu wewe.
How dare you?
Pumbavu wewe.
I will crush you. I will
Nitakuvunja, nitakutafuna.
You hear me?
Umenisikia? Subutu tena kuniongea upuzi. Nitakuja nikuvunja hizo pua zako. Lione shoti wewe pumbavu. Sasa ikawa ni bifu bwana. Sasa binti akafanya kitu.
Mama, mama.
Sasa huyu nana ana mama yake pia ubinti.
You sent for me. I had to sneak out of the palace just to see.
Mama, niambie una shida gani? Mimi nahitaji kurudi kazini.
And his people take your hand in marriage for his son.
Aka binti yangu. Unajua kwa muda mrefu mmekuwa na mahusiano ya kimapenzi na Uche. Watu wataanza kuwazungumzia vibaya. Mimi nafikiri kwa sasa ni wakati tufanye tu maandalizi haraka ili uweze kuolewa, ili muweze kuoana.
Now, Omalicha, talk to me.
Tafadhali mshauri mwenzako bwana, eh?
Talk to me.
Oh, Okay, mama.
Mama, okay, basi mama, hamna shida. Nana anasema hamna shida.
All right. I love him. I will marry.
Nampenda eti sana jamani, nampenda mno.
You're giving me an answer.
Mketa mimi nafurahi, nataka binti yangu ukae kwenye ndoa yako, eh? Uwe na mumeo. Unajua watu watawasema vibaya hivi, eh? Mnavyokuwa mnatembea tembea pamoja nini wakati mjaoana haipendezi.
I sneaked out of the palace. Let me.
Kama basi mama, nilikuja tu kusikiliza, kama ndo hilo tu basi mimi acha nirudi kazini. Narudi kwenye jumba la kifalme kule. Mabinti warembo wote hufanya kazi kule. Nana pamoja na Uche. Sasa ilibidi mzee Osondo aje mpaka nyumbani kwa Okune, wanajuana. Alimweleza hadithi yote na mambo yanavyoendelea kule kijijini kwao. Ingawa sasa kashapata hifadhi pamoja na familia yake. Alitoa historia, anasikitika, anawasikitikia watu wa Izema.
Cry when I remember the travails of our people.
Anasema nalia machozi kila anapokumbuka mateso yanayopata watu wetu kule.
And I
Anasema na mimi, bibi anasema mimi
for that day to come
ule wakati utakapofika,
when I shall look into her eyes,
nitakapofika na kuyatazama macho yake,
she delights in suffering.
Itakuwa ndo mwisho wa mateso ya watu wa Izema. Kwa kuwa nilizaliwa special kwa ajili ya kule, nitakwenda kufanya kitu kule.
Let the gods judge. Do not allow
Mama anasema isingepasa uende kabla miungu ijakuagiza. Usiende kwanza, utasubiri pale miungu itakapokuagiza, basi itakuwa ni vizuri, utakwenda tu bila shida.
My heart.
Leo tena Nana pamoja na Uche
Our parents are
wako tu akipata, unajua tena mapenzi kishanogaga mzee, kila time nataka tumwe pamoja. Sasa
Really? Yeah.
anasema mangu amesema bado natakiwa tuoane.
Anymore. We'll be able to express our love.
Ili mapenzi yetu apate kuwa yani ya heshima, lazima tuoane. Babangu, mamangu anafahamu, mamako anajua. Kwa hiyo kilichobaki sasa hivi tu sisi tu.
Think of it. If I did not approach you, I wouldn't know that you have been interested.
Ah, jamaa anasema ile siku ya kwanza nilipokuwa nimekuwa approach, sikutegemea kama ungeliniamini eti.
Teach you that any
Sasa ule kimbea mwenye wivu mapenzi ya wenzake akawaangalia tu afu akaondoka.
up to Gets too late.
Tufanye haraka bana kabla hujachelewa.
My own parts now.
Nataka uwe mali yangu, yani uwe mali yangu sasa. Mimi niwe mali yako, naambia hey, uwe mali yangu. Yani sitaki kabisa ni tu tunajificha huku maporini. Ah, ah.
Give me a hug.
Basi nikumbatie bwana, eh? Mimi sitaki, naogopa. Nikumbatie bana, eh? Jamaa anataka kumbatiwa, kwamba mimi sitaki bana. Tabia mbaya huku kukumbatiana huku maporini. Eh! Sasa kata nakumbatiana mzee. Kumbe ule binti akaenda akamuita Princess Udu, mwanamke mwenye wivu. Hey, nyie
You live here
we unaacha kazi kule katika jumba la kifalme unakuja kufanya upuuzi huko porini?
Oh
Aha, na wewe Uche, mnaacha shughuli zenu mnakuja kufanya uchafu huku. Jamani, tusamee, jamani, tusamee.
Eziokwu.
Ize huku.
You are sorry.
Unana, unaomba msamaha.
You are sorry.
Mnaomba radhi, sio?
Guards.
Walinzi, kamata wote.
Them. They
Kamata wote.
They will be punished accordingly.
Wakapewa adhabu kali kwa uchafu wanaofanya huu. Huu ni uchafu.
We won't do it again.
Lakini ni mchumba wangu, mchumba ni tembea. Pavu. Mchumba. Ele.
Nwa ụmụazị a na-apịa m okwe n'isi.
Ehe.
Uchendu,
Uchendu,
what is it that troubles
shida gani ni kusumbua?
you? Is it something I should know?
Ni kuhusu kitu usichokifahamu?
I am pained
Binti amekuja kumweleza rafiki yake Ogonna.
to know that my people
Anasema nasikia maumivu sana baada ya kupata habari kwamba watu wangu wanateseka.
What do you want to do?
Sasa unataka kufanya nini?
I want to return to Eziama land,
Nahitaji kurudi katika ardhi ya Izama.
for it is my desire
Ni tamaa yangu kubwa
To have peace.
Kuitafuta amani katika eneo lile, watu wale wakapate amani.
Uchendu,
Uchendu, hapana.
You can't risk your life by going back to Eziama.
Huwezi kuyatoa maisha yako sadaka kwa kurudi kule Eziama.
We've heard so many odd stories about the prince.
Kuna sababu nyingi ambazo za kufanya usiende kuhusu habari ya huyu princess shetani asiyestahili. Usisubutu kwenda kule. Tafadhali sana, utayahatarisha maisha yako.
My birth to the land of Eziama.
Anasema kuzaliwa kwangu katika ardhi ya Eziama,
My very existence was and still is a big threat to them. But the God
kila kilichofanyika kwa ajili ya kuzaliwa kwake ilikuwa ni kwa ajili ya kile kijiji cha Eziama. Anaamini kabisa pia na miungu inamuunga mkono katika hilo.
Till this day.
Anasema sasa wakati umefika wa kwenda kuthibitisha kwa nini nilizaliwa kule.
May prevail.
Nitakwenda pasipokuwa na hofu wala mashaka, nikiamini kabisa kukufika pale ndio ukombozi kwa watu wa Eziama.
In time,
Wakati huu,
in due course, it shall be made manifest.
Sasa huku mama wa Uche pamoja na binti Nana wamekuja, wanasema ni kweli ma vijana wetu tunajua wana mahusiano na tulikuwa katika maandalizi ya wao kuoana. Tafadhali tunaomba umwasamehe. Wa mwanamke, Ni kweli?
Is that true? Yes, yeah.
Ndiyo mama, ni kweli.
They are already betrothed to each other.
Yaani tulikuwa tuko katika maandalizi watoto wetu waoane.
Just to say it.
Ongea straight, pumbavu wewe mwanamke. Sikilizeni. Yaani nyinyi mnasupport upumbavu.
That it is your duty to teach your children. That
Ilikuwa ni kazi yenu ninyi kuwafundisha watoto wenu waache uchafu. Lakini nyinyi mnasupport uchafu huu wanaofanya huko maporini.
Huh?
Eh?
Instead of you to teach your children,
Sasa kama ninyi hamkuweza kufundisha watoto wenu,
and with your support,
badala muwaonye basi, eh? Kwa hichi kibao alichokitenda mnawasapoti kwamba walichokifanya ni sahihi.
keeping in the
Sasa nyie pamoja na watoto wenu mtapata adhabu.
Have desecrated the land.
Mnataka kuleta laana katika ardhi, mnataka kuleta laana kwenye ardhi.
Accordingly. Hey, Your Majesty, please.
Please Your Majesty, tunaomba tusamee jamani, wasamee.
Take these two criminals,
Anasema wakamateni hao wahalifu wawili,
these two miscreants.
Mashetani wakubwa, wachafu hawa, wanalaani ardhi.
Make sure you rob
Hakikisheni mnawatembeza uchi kijiji kizima,
Then,
uchi kijiji kizima, watu waone wachafu wakubwa hawa.
on their Take them into the village square and
Tewatembezeni huku mkiwatema mate na kuwapiga uchi. Hii.
Majesty,
Jamani, usiwadhalilishe jamani, usiwadhalilishe please. Funga mdomo. Mkitaka na nyie nitawavua nguo niwatembeze uchi hapa. Msababishe laana zaidi kijijini. Nimesema hawa vijana ndio watatembea uchi.
Let this be a warning
Tena hii itakuwa ni onyo
to any fool
kwa yoyote mwenye tabia za kipumbavu za kichafu chafu kama hizi.
The next time I catch any
Wakati mwingine nitakapokamata mpuuzi anayefanya ujinga huku maporini, hii itakuwa ni adhabu tosha.
That is fuck off. Goats. What you are.
Fanyeni nilichoagiza. Nimetoka hiyo. Na kuambiwa walivuliwa nguo, wakavishwa majani huko chini, wakapitishwa mtaa kwa mtaa na filimbi huko kitemea mate wakiimbwa. Hakuna kibao alichokifanya. Basi tu. Basi tu makusudi ya princess, the devil princess huyu. Se. Jamaa aliaibishwa maskini.
Oh, maskini. Haya. Basi haya ndo mambo ya Princess Udu. Watu wanateseka, watu wanapitia wakati mgumu sana kumpata kiongozi asiye sawa. Wazee wanasikitika tu, sasa watafanya nini? Basi tu wazee wanasikitika, wafanye nini? Hawana sauti tena. Imekuwa ni balaa. Kumchagua kiongozi ambaye hajatoka kwa Mungu ni shughuli pevu. Lazima mpitie wakati mgumu tu. Sasa siku moja tena alikuwa katika mishemishe zake tu kama kawaida, wanamuita Princess Idu. Mara wakapita vibini watoto vijana fulani tu wadogo, njoni hapa, pumbavu kabisa,
Come here with faces.
njoo pita hapa.
Is it that I am too small to be noticed? Or is it...
Kwa mimi ni mdogo kiasi cha kwamba hata sionekane barabarani, eh? Hata mjui kutoa heshima.
We thought you passed.
Oh, Cheru, Cheru. You thought. Oh yeah.
Eh?
You saw me.
Kwa hujaniona
Instead of you to run from that...
mtu mkubwa kwenye hichi kijiji.
My
Hey.
My princess.
My princess, tusamee jamani.
What is even wrong with you people in this village? What?
Shida yako nini wewe? Eh? Hao watu kijiji una shida gani?
Are you okay?
Eh?
Do you know what this is?
Hivi hujui nini? Hujajua vitu ulivyoshika?
This is symbol of
Hii ni fimbo inamaanisha mimi ni mfalme.
This is the staff of authority.
Hii ni kwa ajili ya Ezemo, nasimamia masuala yote ya uganga. Na hii hapa
Igweship
ni kitambaa kinachoonyesha kwamba mimi ni nani. Mkia unaonyesha kwamba mimi niko katika jumba la kifalme. Vyo vyote vitatu bado mnashindwa kuviheshimu.
Yes, yes. You want me to forgive you, Aria?
Mnataka niwasamee?
No problem.
Nitawasamea, mna shida. Mmeomba msamaha? Nitawasamea. Hamna shida, simple tu. Nitawasamea.
Ebe ọ bụ na ị kpachara anya mee ka ewu, ndị nwere kpachara anya mee ka atụrụ, goat and sheep, eh?
Kwa sababu mbuzi ndo wanaga heshima. Sasa nyie mtakuwa mbuzi leo. Mle majani. Mtakula majani. Kula majani. Guards, wapelekeni shambani wale majani. Kula majani. Mbavu kabisa. Kula, kula, kula. Kula majani mshibe.
In the grass.
Kila majani mkishiba ndo mtajua kwamba mbuzi ndo ana adabu.
That will not Next time you see your princess,
Ili siku nyingine mkimwona princess mnapiga magoti, mnamsalimia. Kula majani.
Tell your mother fed you.
Wajinga nye. Pumbavu. Wajinga kabisa mambo hao. Mbuzi. Wakaondoka tu. Hey, wewe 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 wewe. Rudi rudi rudi. Pumbavu kabisa. Mmeshiba, mmeshiba. Kula majani.
Go and eat.
Kula majani, mmeshiba nyie. Pumbavu nyie.
Even making criminals like you smile is what I don't understand.
Sitaki kufanya wahalifu kama nyie mcheke. Watu usielewa. Yeye ndo mbabe. Anachomoa kufanya nafanya mzee. Walilishwa majani yao, kula majani mbaya. Tia. Kama mbuzi unakula unameza, hawataka arudie. Hamna kosa. Sasa babako mzee mkubwa Uche. Uche bwana yeye anampenda sana bibie Nana. Na mapenzi yazuilike bi mkubwa, pamoja na kudhalilishwa na kupitishwa uchi mtaani, lakini hivyo hivyo anaibaiba kuja kukutana na mpenzi wake. Yaani imekuwa kama ile kile kitendo sasa ni uhalifu mkubwa. Anaiba mzee ka time. Kadubukia huko.
Uche, what are you doing?
Uche mfuata nini? Tunataka tufanyie unyama kama ule tena.
We're supposed to be indoors after 2 market days. We're supposed to be.
Wewe umesahau tulivyotembezwa uchi. Tatembezwa uchi tena eti Uche jamani.
My love.
My love.
I can't stay that long.
Siwezi kunyamaza kati nakupenda eti.
Uche.
Uche, hata mimi nakupenda lakini sasa ndio hivyo.
We mustn't be seen together. I can't.
Unajua sasa hivi tukionekana tena pamoja italeta shida kubwa mno eti.
Can't.
Na tumeshaonywa tusiwe pamoja. Please jamani Uche.
I know, my love.
Najua mpenzi wangu.
Tell me when I was coming.
And now that I've seen you, I'm relaxed and
Nimepata shida sana kwa kuwa nimeshakuona moyo wangu umerelax. Utakapokuja mimi nitaondoka, niambia hata ukituone sitakuwa shida. Nenda bana, sumesha, nenda basi. Jamani, ngoja kidogo. Ngoja, nenda bana, usisimame. Usipige magoti. Nenda. Nenda please. Nenda. Nenda, kimbia. Oh, maskini wanaishi kwa shida mno. Kwa tabu wanapendana, lakini ndio hivyo. Yaani imekuwa kama vile ni uhalifu hapa. Princess anawapeleka watu kinginja nginja. Haya sasa. Uche, Uche. Kimbia. Habari baadaye, baada ya muda fulani zinaletwa nyumbani kwao. Nini taarifa zimefika kwamba Uche alikuwa pamoja na Nana. Sasa anakuja princess huku. Utakufa Uche, Uche kimbia. Toroka.
She's on her way.
Wako njiani wanakuja hapa. Yuko na askari. Mama tukimbie. Mama tutoroke. Mama anasema siendi mahali. Twende mama, utakufa hapa eti mama yangu. Mama anasema niache.
And go.
Nenda.
Leave this village because
Nilizaliwa hapa nitafia hapa hapa. Nenda wewe.
Mama, please.
Mama, please tutoroke.
I said I am not.
Mama anasema nimesema siendi popote, siendi popote.
I am staying here.
Nitasubiri hapa mpaka watakapokuja. Nenda wewe. Mama, nenda wewe. Ese. Basi mzee mkubwa alitoka nduki mbaya kwa usalama wake, lakini muda si mrefu princess ashafika pale. Anamtaka Uche, kisa tu amepata habari kwamba aliwaona wakiwa pamoja na Nana.
I don't know.
Mwanao yuko wapi sijui.
You don't know.
Hujui.
Guards,
Askari, ingia ndani.
go into that hall. Drag him.
Kama yuko mtoeni nje.
Your Majesty.
Your Majesty.
You abominable excuse of a mother. So you knew your son was still committing abomination by still seeing that girl, and you kept quiet. Oh yeah?
Anaomba umemwona kijana wako alifanya ule uchafu. Ukakaa kimya na bado unaendelea tu kukaa kimya kama mimi sijui chochote.
I know it is not an abomination.
Najua si maajabu wala si muujiza kwa kile ulichokifanya.
It is betrothed.
Nimezaliwa siku nyingi sijawahi kuona eti watu wenye mahusiano wanaonekana wametenda dhambi. Si wachumba wale. Kuwa na uchumba ni dhambi.
How dare you?
Pumbavu wewe, unathubutu kunijibu maneno mabovu kama haya?
The way you lead.
Anasema uongozi wako ni mbovu, mbovu kabisa.
Wonder if truly you are the beauty of the gods.
Tena sidhani kama kweli ulichaguliwa kwa beauty of the god. Si wewe. Utakuwa umefojiwa tu. He. Kapewa ukweli. Ukweli unaumaje? Mama leo ameamua kusimama naye. Kamchana live. Kampa makavu bila maji. Wewe.
If truly
Kama ni kweli,
I am not the real beauty,
kama mimi sio real beauty of the gods.
Thank you.
Asante. Asante.
But
lakini
if I am the true beauty of the god,
kama kweli mimi ndio beauty of the god niliyechaguliwa, na shusha moto kutoka kwa miungu na nakulipua hapa hapa sasa hivi.
from the god,
Kashusha kweli moto. Allah. Kimbola haina shida. Piga mama. E bwana. Mama alikutana na moto. Chomo hapo hapo. Kageuzwa mkaa. Choma kabisa.
Imekwu okwu.
Let's go.
Sasa huku jamaa amemchukua mkewe, mchumba wake pamoja na mama mkwe. Tusepe. Tutaenda wapi jamani?
Trust me on this.
Niamini mimi katika hili, sawa?
Route to escape from
Lazima tutoroke hapa.
Behind. Let me stay behind.
Mama anasema niachie mimi nibaki. Niachie mimi nibaki. Ubaki wapi? Hakuna kubaki mtu. Kamata mama mkwe na mpenzi mbele. Uche anasema tusepe. Hii sio kijiji, ni laana hii. Watu wakiona una mahusiano ya uchumba mnauawa. Hamna hiyo. Twende twende twende.
Walitoroka kwa usalama wao. Walinzi wametumwa kufanya ile kazi kumtafuta Uche, lakini mwisho alikuja kuleta ripoti zingine. Your Majesty.
What happened?
Nini shida imekwaje?
Your Majesty.
Anasema hawapo, Your Majesty.
That means they escaped with him.
Kwa hiyo ina maana kwamba wametoroka hichi kijiji, sio?
You think so?
Mnafikiri hivi? Mnafikiri nini? Wajinga wakubwa.
Anybody, you can't. Una mapo fool.
Watu wanatoroka kila siku, nyinyi mmezubaa tu, wapuuzi nyie.
Your Majesty.
Your Majesty.
I saw Uche.
Nimemwona Uche akiwa anavuka mpaka kuelekea Umamweze.
It's again.
Namsema tena.
Majesty, I saw them from a distance. There was little I could do, Your Majesty.
Umweze.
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 Umweze. Hicho kijiji hicho.
Umweze, why do you?
Kwa nini Umweze wananinyanyasa hivi?
Kona kwa
Eh? Yaani kila mtu wangu akitoka tu akitoroka hata akipatiwa adhabu kidogo anatoroka na kimbilia kule unampokea.
I'm the lioness of his.
Sasa nitawafundisha ili wajue mimi ndo simba wa Imameze wa Izama. Sasa nakwenda huko Mwamweze. Watanitambua huko Mwamweze. Alimuita Ezemo.
Honestly, I am not happy.
Ukweli ni kwamba sina furaha.
The rate at which our people now flee to our neighbors is too.
Inakuwaje watu wetu kirahisi tu wanakwenda kwa majirani zetu?
Very soon there won't be anybody in this.
Yaani muda si mrefu tutabaki sisi wawili tu hapa kwenye hiki kijiji.
Everything to stop them.
Sasa lazima tufanye kitu kwa ajili ya kuwazuia.
What do you think we
Unafikiri tutafanya nini?
We'll send emissaries to
Tutabidi tutume wazee watoe taarifa kule kwamba watu wetu wote walioko kule wote warudi.
return.
And if they refuse?
Wakikataa.
Then they don't want
Sasa tunaenda kuwabomoa bomoa kila kitu, tunahamisha.
Gods.
Tunawachukua na wale watu wao wote tunawaleta huku. Wewe unaulizaje maswali kama hayo?
You are very correct.
Aka basi uko sahihi kabisa.
They shouldn't.
Lazima watu wetu warudi. Wasiporudi tunakwenda kuibomoa hiyo kijiji. Sasa huku Kune pamoja na Usondo wanapiga tu hadisi kama kawaida, kapata hifadhi pia naye hapa.
Greetings, Uche.
Mara taarifa
Greetings.
You go the morning demands to see you.
kwamba mfalme alikuwa anahitaji kukuona Ogadi.
He called some men from Eziama and
kwa sababu kuna wazee kutoka Eziama wamekuja wanataka kuonana na mfalme. Sasa mfalme alikuwa anahitaji kupata maamuzi kutoka kwako. Kwa hiyo unaitwa. Basi binti ilibidi aende kumsikiliza mfalme nini kinachoendelea kule.
You're leaving too?
Haya. Basi niseme tu ya kwamba binti anakwenda. Sasa nini kinafuata baada ya hapo? Hiyo ni sehemu ya 5 katika Kitu na Kitu War Fighters. Kwa leo tuishie hapa, lakini usikose sehemu ya 6. Utajua kifuatacho ni nini. Kwa uzamini watu wengi sana kutoka pande nyingi na kona nyingi za Tanzania, Arusha na pande nyingine zote. Ni DJ Mafi wa Full Respect Family, lakini pata litangazo tusonge mbele zaidi. Sasa wanamuita WM Studio, mtaalam sana jamaa The Walter. Barabara ni maeneo ya stand ya Morombo pale stand ya Ice penye toyo nyingi nyingi sana, utaona duka moja limeandikwa WM Studio. Pata vingamuzi, deki TV, flash mic, bila kusahau movie za Kihindi, Kinigeria, Korea, kidini za kila namna ziko pale kwa bei karibu na bure. Lakini pia usio kasahau picha za kibongo zinapatikana hapo, sabufa za ukweli, spika safi safi tu, vingamuzi nishakwambia vyote, Continental, Azam TV na vingine vingi, bila kusahau MT DVD, MT CD. Fundi mzuri sana wa simu hapo nje inakuwa ni babu kubwa. Ni hapo Morombo stendi kama kawaida, WM Studio, moja kati ya udhamini unono for Respect Family. Katika 0754648250 namba zake za simu ama 075506 55063775. WM Studio kiboko yao ndani ya Morombo kama kawaida, jipatie huduma bora nzuri za uhakika safi kabisa kwao.